Watafanya maajabu. Yanga 2-0 Simba, Yanga 2 Simba bila.
Mnyama atoki katika uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kama si goli 3 goli 2.
Unawapa nani na nani nafasi ya kufunga hayo magoli?
Kesho Obrey Chirwa, Ibrahim AJIBU lazima arudishe kambani watoto wa Jangwani pale. Ndio hapa ndio kwenyewe. Hapa gerezani, hapo kati Jangwani hapo karibu. Simba wanakaa hapo karibu. Kwa hiyo hapa ni wenyeji, yani ndio wenyeji wenye Simba yao, wenye Yanga yao. Tupo hapa wote kina huyu hapa kijana wangu naye anajiita AJIBU naye siku hizi.
Niko.
Ah, nipo hapa juu mwenyewe nakwambiaje, kama kawaida lazima tutaua tatu tatu, yani huyo OKWI mtamtafuta kwa kamba. Bali ndo hiyo.
OKWI pale mbele yani. Kama sio chini ya 3 au 4 lazima itapatikana. Na Lwandamina safari ya kesho kurudia Zambia nilishafika tayari.
Kwa nini unasema Lwandamina atarudishwa Zambia?
Dadangu na jamii kwa sababu moja wapo hizo mbili tatu. Tangu Lwandamina aje mchini hapa Tanzania, hajawahi kuifunga Yanga. Tukutana mara 3 mfululizo. Tushamfunga Zanzibar, tumemfunga hapa Taifa mara 2. Kwa hiyo sifa ya kuifunga Yanga Lwandamina ana.
Lile bango pale linamaanisha nini? Simba sio kuku.
Ya, ile Simba sio kuku, na maana kwamba Simba sio kuku. Simba hawezi akamatika kirahisi rahisi yani. Lazima mfanyie kazi kubwa sana mpaka mkamate Simba.
Wacha malizie huyu mambo yote.
Kesho wote tuje pale uwanja wa Uhuru tushuhudie kandanda nzuri safi sana ambayo haijatokea nchini. Umeona? Kwa hiyo kwa uwezo wa wachezaji wangu naamini kabisa kesho ushindi upo kwa Simba.
Wewe utakuwepo, utaenda?
Hiyo haijalishi. Mimi niko tayari au nikuonyesha tiketi kabisa.
Saa ngapi utakuwa pa?
Pale saa 9 niko pale dadangu. Nikishatoka kula makange po TV hapa. Nishaingia uwanjani.
Tiketi iko wapi?
Tiketi nayo hiyo hiyo siwezi kukuonyesha siri yangu. Ndio vinyago wasemi. Tayari.
Ushindi upo bwana, ushindi upo kesho. Sio kama kuna drone ama cha drone pale. Simba mwaka jana na mwaka huu ziko tofauti, iko tofauti.
Oya tatu tayari tayari tatu. Nishaongea na bibi tatu kesho.
Tofauti ni nini ya mwaka jana na mwaka huu?
Sasa tuna wachezaji wa nguvu, wachezaji wazuri, tofauti ya mwaka jana. Yanga hakuna kitu. Walikuwa wanamtegemea Msuva Mibio. Mibio saizi yuko mbali huko.
Kwa hiyo wakati ule ulikuwa nawe unamuogopa Msuva. Enzi hizo yuko Simba, yuko Yanga.
Alikuwa ananikosesha raha dadangu, lazima nikwambie. Alikuwa ananikosesha raha. Pale sasa hivi hakuna kitu. AJIBU ile ni mtu wa kuchemsha tu. Zamani sisi katika timu yetu tulikuwa tunamweka benchi, alikuwa anaanzia sabu kumuingiza ndani. Sasa hivi tunashangaa leo AJIBU, AJIBU, AJIBU. Shishimbi yuko wapi? Mbona amshabiki Shishimbi?
Ibrahim AJIBU, kwa sababu unaona anajitoa zaidi anapocheza sasa hivi zaidi alipokuwa kule Simba.
Kwa nini?
Kwa sasa hivi anacheza vizuri, ana mpangilio vizuri na timu sasa hivi inaenda vizuri na chemistry yake inayocheza na damu pale mbele na Chirwa inakuwa ni vizuri. Kwa hiyo kesho ni mwendo tu wa madozi tu wapinzani wetu wa Simba.
Utabiri wako unaipa Yanga ushindi wa magoli mangapi?
Mimi utabiri wangu Yanga, yani kuanzia magoli mawili kwenda mbele, mawili matatu yanapatikana bila matatizo yoyote. Kwa sababu yetu kesho Taifa nitakuwepo.
Sawa, na wewe utakuwepo Taifa, utakuwepo uwanja wa Uhuru? Saa ngapi unaenda?
Mimi kesho nitakuwa pale kwa sababu na uwanja wenyewe ulivyokuwa ni mdogo. Sababu nishakata tiketi kesho saa 6 niko pale Taifa.
Na unazungumziaje Simba kuelekea kwenye mchezo kuanzia mashabiki hamasa yao na nini unaizungumziaje? Simba unaizungumziaje kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Kesho naizungumzia Simba kwa sababu wao Simba walikuwa wamejiamini sana kikosi chao tangu mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi walikuwa sisi tunaingia kesho kama underdog. Yaani kwamba wao wanachukulia kama Yanga kama usajili wetu wa kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaonyesha kama mpira sisi tumesajili vizuri kwa sababu sisi inavyoonekanika kwamba mwalimu Lwandamina yeye alisajili kutokana na mahitaji ya timu. Wao Simba zetu walisajili kwa miemko. Na ndio maana unaona hadi sasa hivi wachezaji wengi waliosajili hawapo kwenye form. Ukimwangalia Kapombe kama ulivyomwangalia Muhenga na hana chochote anachokifanya sasa hivi hadi hajacheza hata mechi moja. Ukimwangalia Boko, yani ni kwamba timu yao wamesajili kutokana na miemko, hajulikani sasa timu yao wanacheza vipi.
Simba kama Simba ni timu ambayo imesajili vizuri kuliko timu yoyote Tanzania bara kwa sasa. Ina washambuliaji wazuri, ina viungo wazuri, ina golikipa mzuri. Yanga ni wachezaji ambao ni wale wale kwa kila mechi, ambao wanaeleweka kwamba kikosi kitapangwa na nani, leo kitapangwa na nani. Simba haina mtazamo wa kumjua leo atacheza nani, kesho atacheza nani. Na mpaka sasa hivi tushashinda magoli mengi na timu inaongoza kufunga magoli mengi sisi. Kuongesha na idadi ya kufunga Yanga bila matatizo yote.
Na unamzungumziaje OKWI na AJIBU kwenye hiyo mechi?
AJIBU yule ni kijana wetu. AJIBU ni kijana wetu, mbinu wachezaji wake sisi tunajua kwa sababu kwetu kacheza na katokea kwetu. Huko walimzungumzia Mwenga, lakini nafikiri wana Yanga wote au wana Tanzania wote wanaelewa kazi anayoifanya Manuel Okwi kwa sasa. Ni mfungaji bora mpaka sasa hivi. Na kishachukua vile vile mchezaji bora kwenye mechi. Kwa hiyo hilo sishangai sana Yanga kujisifu kwa AJIBU, lakini kwa sisi AJIBU sio lolote.
Na unadhani zile tano zitarudi?
Hapana, safari kidogo tutafunga 2-1.
Na wewe una tiketi tayari ama utakuwa unasubiri?
Tiketi ninayo na naenda kesho.
Kwa saa ngapi utakuwa uwanjani?
Hapa mimi nitakuwa saa 1.
Saa 1 asubuhi?
Saa 1 usiku kesho nipo hapa hapa lazima.
Uwanjani utaenda saa ngapi?
Uwanjani saa 2 niko pale, saa 2 saa 3 niko pale.
Kwa mageti yanafunguliwa tu upo pale.
Kwa sababu uwanja wote ni mdogo, kwa hiyo lazima niwahi sehemu yangu nzuri nipate.